Waweze kuyasikia. Mheshimiwa Rais, daraja la Jangwani hivi ninavyoongea umetoa pesa bilioni 97 na ujenzi unaendelea, na daraja litakuwa na urefu wa mita 300 na kutoka chini kwenda juu mita 10. Maana yake mafuriko itakuwa ni bye bye katika eneo hilo. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na soko zuri halafu barabara zinafungwa tena za Jangwani. Soko zuri pamoja na kufungua barabara ili watu waweze kupita vizuri. Lakini mbili, Mheshimiwa Rais, tulipokulilia mwaka jana, daraja la Kigogo umetoa bilioni 17 ambalo lina mahusiano makubwa na hili daraja la Jangwani. Daraja la Mkwajuni umetoa bilioni 11. Hivi ninavyoongea daraja la Mkwajuni na daraja la Kigogo linajengwa na Kings Builders, ni wa Tanzania. Wamejenga kwa muda mfupi na sasa hivi tumeanza kupita juu ingawa bado halijaisha. Wakandarasi kama hawa wanahitajika sana hapa kwetu Tanzania. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Rais, pale Mtongani karibu na chuo cha NDC pale jeshini umetoa bilioni 24 ili ziweze kujenga daraja lile pamoja na kutengeneza barabara kilomita 3. Mheshimiwa Rais, hii ni fahari kubwa, naomba mpigieni makofi mengi sana. Lakini Mheshimiwa Rais, unakumbuka mwaka jana au mwaka juzi ulikwenda kuzindua kiwanda cha kuassemble magari kule Kigamboni. Wakakulilia wananchi kuhusu barabara ya kutoka Mwasonga kuja Kibada kilomita 41. Mheshimiwa Rais, barabara ile umetoa bilioni 93, bilioni 83. Hivi ninavyoongea iko zaidi ya asilimia 44. Tayari mkandarasi Esteem amekushaanza kujenga na tayari barabara kilomita 8 imeshawekwa lami na tayari watu wanapita juu ya lami hiyo. Tupigieni makofi mengi sana. Na maeneo mengineyo machache lami inakuja, kwa sababu lami Mheshimiwa Rais hatuzalishi Tanzania. Tunaagiza, tunanunua na inaitwa bitumen. Na bitumen Mheshimiwa Rais, pipa moja la bitumen lina kilo 185 na kilo moja na kilo lita, na urefu wa barabara wa kilomita 1 unatengenezwa kwa bitumen 200, yani kwa maana mapipa 200. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, unaweza ukaona ni gharama kubwa kutengeneza barabara hizi, lakini wewe umethubutu na umetoa fedha na tayari mambo yanaendelea. Tuongeze makofi mengi sana. Lakini zaidi Mheshimiwa Rais, mwaka jana pia tumekulilia kwa ajali nyingi ambazo zilikuwa zinapatikana hii barabara ya kwenda Mtwara. Ukifika pale Mbagala kwa mbele pana barabara pale, kila mara ilikuwa ni ajali kubwa zinapatikana pale. Umetoa bilioni 54 zinajenga barabara ya kwenda mpaka inatoka pale Mbagala inapanua lile daraja kubwa ambalo limekuwa likiua watu, bilioni 54. Leo unapozungumza